Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, nakumbuka kuna wimbo mmoja uliimbwa na mwanamuziki wa Kenya ambao katika huo wimbo sijui kama ni jina lake, lakini anasema kuna watu na viatu, kuna watu na viatu. Na katika huo wimbo anaeleza jinsi alivyosaidiwa mwanzoni na jamaa yake, lakini alipopata mafanikio basi yule jamaa yake akamwonea wivu, akawa haongei naye, hazungumze naye, akamjengea hasira. Ndugu zangu, hiyo tunasikia pia katika somo la kwanza kwamba Sauli ndiye aliyemtia moyo Daudi kwenda kupigana vita dhidi ya Mfilisti na jeshi lake. Daudi akapigana vita ile, akamuua yule Mfilisti na jeshi lake, wengine wakakimbia. Sasa kina mama wanampongeza Daudi kwamba ameua maadui, lakini wamempongeza na Sauli, lakini wameonyesha waziwazi kwamba Daudi ndiye aliyefanya kazi kubwa. Sauli anajenga chuki dhidi ya Daudi, anajenga hasira, anamuonea wivu na anapanga kumwangamiza. Ndugu zangu, tupo katika kuomba sala za umoja wa Wakristo ama umoja wa wabatizo. Na leo ni siku ya tatu katika juma hili la sala kwa ajili ya umoja wa Wakristo. Hapa ndani tupo ambao tuna moyo wa kuwasaidia wenzetu, lakini pia hatufurahii hao wenzetu wanapofanikiwa, na hasa ukiona kwamba uliyemsaidia anafanikiwa zaidi yako. Ndugu zangu, chuki ya namna hiyo ni mbaya, naweza kupelekea hata kutaka kumwangamiza mwenzako. Na hivi tumuombe Mwenyezi Mungu tuache wivu, tuache chuki, tuache fitina kwa maendeleo ya wenzetu. Tujaliwe kutambua umoja wa Kikristo ni umoja wa kusaidiana, umoja wa kumjua Mwenyezi Mungu, na pengine tamani sana mwenzako awe na mafanikio hata ikibidi zaidi yako wewe.